24. عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة، فقال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. رواه البخاري ومسلم. الحديث 25. عن أم قيس بنت محصن الأسدية رضي الله عنها أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه في حجره فبال على ثوبه، فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله. رواه البخاري ومسلم. الحديث 26. عن عائشة رضي الله عنها أو عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بصبي فبال على ثوبه فدعا بماء فأتبعه إياه، ولمسلم فأتبعه بوله ولم يغسله. رواه البخاري ومسلم.
Naam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yamesomwa mbele yetu maneno ya mbora wa walimwengu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimesomwa hadithi tatu kama mlivyosikia. Hadithi hizi ni tatu lakini ni mbili, kwa sababu ni hadithi mbili, moja ina upokezi wa aina mbili na nyingine ina upokezi wa kipekee. Kwa hivyo ni hadithi mbili ambazo tumezisikia kwenye kisomo cha kijana wetu hapa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah amemsifu kwa sifa kwamba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume hasemi kwa matamanivu ya binadamu anavyotamani kusema, lakini yeye kila atamkapo ni wahi umemteremkia. Mwenyezi Mungu azipeleke rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, pia kwa alize na maswahaba wake na Waislamu wote wataifuata sunna hadi siku ya mwisho. Waislamu, hadithi ya leo ni hadithi ya 44 na 24 katika utaratibu wa kitabu na hadithi ya 25. Hadithi hizi moja imekuja kuelezea aina katika aina tunazozitaja za najis, na hadithi nyingine inakuja kutuelezea kuhusu mashaka anayoyapata mtu kwenye tahara yake. Tayib. Mlango tunazungumzia ni kitabu tahara, mlango wa kujitaharisha. Aje Muislamu atajitaharisha ili amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyotangulia kwenye wiki iliyopita tulisimamia kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayozungumzia kupaka maji kwenye hofu mbili anazovaa mtu au soksi. Anapovaa soksi ndani ya viatu vyake, halafu ikafikia muda wa swala, huyu akabidi atawadhe Kwamba sheria ya Uislamu imemwekea wepesi, kwa sababu ni dini ya wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anasema Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Sheria ikaruhusu kwamba kama mtu alivaa soksi zile hapo mwanzo, wakati alipozivaa alikuwa na udhu. Kwa hivyo ikiwa atatawadha kwa mara ya kufata, basi atapakaa maji kwenye soksi zake bila kuzivua. Atapakaa maji kwenye soksi zake bila kuzivua na ataswali kutwa nzima ikiwa ni mwenyeji, na ikiwa atakuwa ni msafiri ni siku tatu usiku na mchana bila kuzivua, na anapakaa maji wakati wa kutawadha maadama hakuzivua. Kwa hivyo hii ndio hadithi tuliyozungumzia ya mwisho katika darasa lililopita, na kwamba hii ni kuonyesha wepesi wa dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi katika mambo, ili watu wasije kuona kwamba Uislamu ni kitu kimemkaza na kimembana mtu, hana namna ya wepesi wowote ambao Mwenyezi Mungu amemfanyia. Ndio maana Allah akarahisisha kwa sura kama hiyo. Kwa hivyo kwa siku ya leo hadithi ya kwanza itashangaza kidogo, kwa sababu tuko tunazungumzia masuala ya udhu, lakini hadithi ambayo imeletwa hapa unaisikia inagusa ni swala, na sisi bado hatujaingia kwenye swala. Hadithi inaingia inaeleza swala, sisi hatujaingia kwenye swala, lakini kuna munasaba, kuna sababu ya hadithi hii kuiweka nafasi hii. Sababu yenyewe ni kwamba ma tuyukina bihi la yazulu bishak, kwamba yakini ambayo mtu anayo basi haiwezi kuondoka kwa mashaka. Yani mashaka yanayemjia, na wewe una jambo unahakikisha ulipolifanya mwanzo, sasa yanakujia mashaka, hivi kweli nilifanya hivi au sikufanya? Haya mashaka hayana hukumu. Chukua kile ambacho unakumbuka kwamba ulikifanya, ama ile shaka inayotokea katikati, hiyo tia pembeni, ndio maana yake. Na kwa kuwa ni kwenye mlango wa udhu, mlango wa kutawadha, mlango wa tahara, inawezekana mtu akajiliwa na mashaka, yakamjia mashaka kwenye jambo ambalo limefanyika kuhusu tahara yake. Ikiwa jambo hilo atashakia, hivi kweli mimi nilipokwenda haja nilijistanji? Wakati unakumbuka wewe kwamba ulijistanji, sawa, unakumbuka kwamba ulijistanji na maji kama kawaida. Sasa unabaki na mashaka kwa mlango uliokuwa kabla mlango wa madhi, sivyo? Hivi yale madhi nilivyojipakusa yalikwisha yote au hayakwisha? Yanakuja mashaka kama hayo, na wewe unakumbuka kwamba nilipojisafisha nilihakikisha kwamba mambo yako sawa. Kwa hivyo ile shaka itakujia baada ya kuwa wewe ulimaliza kitendo kile, hiyo weka pembeni, kwa sababu ni tashwishi ya shaitan, anamshawishi mmoja wetu kutokana na hali kama hiyo. Ndiyo munasaba wa hadithi hiyo kuja hapa, kwamba yale mambo yanayemjia mtu kwa mashaka, anakuwa na shaka shaka ya mambo fulani kwenye ibada yake, basi kama hana uhakika kwamba yametokea, basi ile shaka asiitizami, aipuuzie. Tayib, tuisikie hadithi. Hadithi imetoka kwa anayeitwa Abbad ibn Tamim. Abbad ibn Tamim alipokea kwa Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu sahaba Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini anatueleza tukio ambalo lililotokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema shukia ila nabii sallallahu alayhi wasallama arrajulu, yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salah. Shukia maana yake alitajwa, alishtakiwa, alielezwa, alisemwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mtu fulani, alisemwa mtu fulani kwa Mtume kwamba anajiona anajichanganya mara kwa mara anapokuwa anaswali, inamjia mashaka kwamba kuna kitu kilimtokea. Sawa, annahu yajidu shay'a, kuna kitu kinamtokea kama pumzi vile, ukiwa unaswali anajihisi kama kuna kitu kinamtokea huku sehemu ya nyuma, bimaana anahisi kama kuna pumzi inatoka. Nadhani imesikika eh? Pumzi mnajua maana yake, sio ya kupumulia mbele, ni pumzi ya kupumulia sehemu ya nyuma, sawa. Kwa hivyo anajihisi kama kuna kitu kimetoka, kuna haja, yani kuna pumzi imetoka. Pumzi mnajua maana yake, watu wote wako hapa eh? Sawa, taib. Sasa anakuwa na mashaka hayo wakati anapokuwa anaswali, kuna nini? Mashaka haya yanampelekea anakosa amani. Ikawa habari zake zimesemwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hakwenda kusema mwenyewe? Kuna ihtimali, imma alikuwa na makusudio ya kwenda kusema, lakini kwa sababu ni jambo alilisema kwa wenzake, wakamtangulia kwa Mtume kumweleza habari hizo. Hiyo ni ihtimali ya kwanza, yani mtazamo wa kwanza. Kwa nini mwenyewe hakwenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi ninaposali najihisi kama nimetokwa na pumzi, yani mfuzi, yani umenitoka, na najihisi kama umetoka, na hali kwa inakuwa na wasiwasi. Kwa nini hakwenda kumuuliza? Ihtimali ya kwanza, alikuwa amewaambia wengine wakamtangulia kumwambia Mtume lilistifta, ili wapate hukumu ya hilo jambo. Kwa hivyo inawezekana na yeye angeliweza kumuona Mtume, lakini wale wakawa wamemtangulia. Hiyo ni tegemeo la kwanza. Tegemeo la pili, kwamba yule alihisi aibu kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia hali anayoiona kwake, ikawa kama Ali radhiallahu anhu ambaye alikuwa anatokwa na madhi kwa wingi, akawa na haya kumuuliza Mtume, ikawa amemtuma mtu ndio akamuulizie. Tayib, alipotajwa huyu mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, annahu yukhayyalu ilayhi, yukhayyalu ilayhi, yani kitu anakiona kama kinatokea, lakini hana uhakika kama kinatokea. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kuwaambia wale wamemwambia habari hizi, akawaambia la yanswarif, mwambieni kama atakuwa anasali hizo shaka zikamjia asitoke kwenye swala yake. La yanswarif, asiondoke kwenye swala yake, hatta yasmaa sauta, mpaka asikie sauti mwenyewe kwa masikio, asikie sauti, au yajida rihan, au ahisi harufu ya ile pumzi ambayo imemtoka. Pale atapata yakini kwamba kweli mashaka nilokuwa nayo ni kweli, yani kuna pumzi imenitoka. Hapo aweze kutoka kwenye safu. Naelewa kisi maneno ya Mtume kwa akamwambia, mwambieni la yansarif, asiondoke kwenye swafa, abakie kwenye swala yake, hata yasmaa sautan, mpaka asikie sauti ya mgurumo wa kile kinachotoka. Au kama sauti haipo, Ile pumzi inapotoka inashindikizwa wakati mwingine na harufu, aihisi ile harufu ambayo imetoka. Akihisi harufu basi atapata yakini kwamba ni kweli nimetokwa na kitu. Hapo anaweza kuchomoka kwenye sala yake kwa minajili ya kwenda kujenga udhu mpya. Kwa hivyo hapa tunapata munasaba wa hadithi hii kuletwa hapa kwenye mlango wa tahara, na hali imegusa swala, ni kwamba mashaka yanayotokea kwenye tahara ya mtu hawezi kuyatazama kama hana uhakika kwamba kweli yametokea. Mashaka yanayomjia mtu kwenye tahara yake hawezi kuyachukua kama kweli hana hakika kwamba ni kweli yametokea. Sawa na hadithi hii ambayo tumeisikia kutoka kwa mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akiwaeleza maswahaba fatwa kuhusu suala lililoulizwa au habari zilizosemwa kwa Mtume kuhusu ndugu yao ambaye aliwaambia matatizo yake. Hii hadithi, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi kubwa sana katika hadithi kwenye sheria za Uislamu. Ni aslun muhimun, ni asli muhimu sana katika mafunzo ya dini ya Uislamu. Mpaka mmoja katika wanavioni wa Kiislamu al-Imamu Nawawi Yahya ibn Sharaf akaeleza kuhusiana na hadithi hii, akasema hadithi hii min qawaidi al-Islam al-amma wa usulihi allati tubna alaiha al-ahkamu al-kathira al-jalila. Imamu Nawawi, Mungu amrehemu, akasema hii hadithi hii ni katika zile kanuni, sheria au misingi ya Kiislamu yani mikubwa na ambayo ina misingi ya kujenga hukumu za Kiislamu nyingi. Hadithi hii pamoja kwa ni hadithi fupi mmeisikia, lakini ni msingi katika misingi ya sheria ambayo sheria zinajengeka kwa msingi huyu. Umeisikia iko kwenye udhu au kwenye swala, lakini hukumu zake zitatembea kwenye mambo yote yanayohusu hukumu ya Kiislamu kwa maisha ya mtu anayoyasikilia au anayeyapatia mashaka au anadhania kwamba yako hivi na kinyume au yako hivi, mashaka mashaka. Kila mahala utakuwa na shaka, hadithi hii itakuwa ni dawa kuja kutibu shaka yako. Sawa, ile shaka ni kubwa au ni ndogo, hadithi hii itakuja kutibu shaka hiyo. Watu wa sheria ya Kiislamu wana misingi wanayoipetembelea katika kujenga hukumu zao wanapokuwa wanazitoa. Mmoja katika misingi ya fiqh au ya sharia ya Kiislamu wanavyosema, al-aslu baqa'u al-ashiya'i al-mutayaqanati ala hukmiha. Nini msingi wa sheria? Ni regle ya watu wa dua ya Kiislamu wanaitumia. Al-aslu baqa'u al-ashiya'i al-mutayaqanati ala hukmiha, kwamba kawaida msingi muhimu kwenye mambo ya sheria, vitu vyote vyenye mtu ulikuwa na hakika kwamba vipo kwa sura hii, basi viendelee kwa hiyo hakika na visisimami wala visiachwi mpaka upate hakika nyingine kwamba vile vitu vimeharibika. Hapo ndio uchukue kauli, lakini haujapata uhakika kama ule, usiache chenye uko nacho. Al-aslu baqa'u al-ashiya'i al-mutayaqqana ala hukmiha. Hii kanuni wakaileta kwa sura nyingine ambayo ikaja kama kuifasiri kwamba al-yaqinu la yazulu bishak, kitu ambacho mtu umekwisha kijua kwa yakini, bimaana ulikijua kwa uhakika, hakiondoki, hakivunjiki Kwa shaka zenye umetokewa nazo. Zile shaka zilizokujia baada ya uhakika achana nazo, jengea kwenye yakini uliokuwa nayo. Chini ya kanuni hii zinakuja masala nyingi sana za kidini. Moja katika hizo masala, imefika wakati wa swala mathalan, unakumbuka ulipotoka nyumbani ulitawadha, unakumbuka ulipotoka nyumbani umetawadha. Sasa una mashaka, pengine hapa katikati muda uliopita, pengine nilitokwa na pumzi, pengine niliweza kwenda chooni, lakini sikumbuki vizuri. Shaka yoyote itakujia, tia pembeni, ingia msikitini uswali, udhu wako ule ule. Tunaelewana? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alipojenga hukumu aliijenga kwenye uhakika, na maadama jambo litakuja kinyume na uhakika uliokuwa nao, haujapata uhakika wa kuthibitisha, hilo jambo linaitwa ni shaka au ni dhana. Hilo jambo litabaki linaelea, halina hukumu ya kuvunja ule uhakika wako ulioujenga mapema. Kwa hivyo ukishakia hivi kweli ningali na udhu na unakumbuka ulitawadha, basi una udhu. Ile shaka ambayo inakujia kwamba hivi nina udhu, hiyo shaka tia pembeni, ujengee kwenye yakini uliokuwa nayo. Wazi? Iko wazi? Kwa hivyo hiyo ni moja katika masala unaweza ukajengea hapo. Masala nyingine ambayo mtu anaweza akajengea kwenye neno kama hilo au kwenye yakini kama hiyo, ana nguo, anakumbuka nguo hizi zilifuliwa, zina usafi, anakumbuka kwamba zilifuliwa, akaziweka. Basi usije kuwa na shaka yoyote, kwa kuwa hizi nguo zimekaa muda sizivai, labda ziliharibu. Nani aliharibu? Nani aliharibu? Kwa hivyo zitakuwa na tahara wakati wowote ukivaa, usiwe na mashaka, kwa sababu una hakika ulipoziweka uliziweka ziko sawa. Kwa hivyo saa yote ukivaa zina hukumu ya tahara. Mahala ambapo unasalia, ndio inawezekana mtoto ndani anaweza kuwa anapita, anaweza kuwa anakojoa, lakini haukuona mtoto alikojoa, hukuona. Ni kweli mtoto kuna wakati atakojoa, kama nyumba zetu tunajua tunakaa, pengine mtoto hapo hapo ndo atapita akojoa, huna hakika kwamba alikojoa, lakini asli kwamba ardhi ni tahir, ndo al-hukmu al-mutayaqqan kwamba al-ardu tahir, ardhi ni tahir. Sasa we hujaona kwamba mtoto kaja akakojoa sehemu, huoni. Saa yoyote utataka kuswali, usianze kubabaika ne hii fasi se wanaweza kuwa mtoto amekojoa, habari hizo acha, kwa sababu ni mashaka ambayo yamekujia, huna yakini nayo. Weka msala uswali, kwa sababu una hakika kwamba ardhi ni tahir na haujabainikiwa kwamba hii sehemu kuna mtu alikuja akakojoa. Ndio maana yake. Kwa hivyo hukumu zote zenye zimejengeka kwa yakini hazibadilishwi kwa shaka inayotokea. Ulimpa mke wako talaka, sawa, ya kwanza mathalan, ile unaikumbuka. Sasa inakujia shaka, nilimwacha talaka ya kwanza, nilimpa ya pili, sikumbuki. Maadama umeshakia kwamba talaka uliyempa mke wako ni ya kwanza, ile unaikumbuka, lakini hukumbuki kwamba kuna ya pili ulitoa, inakuwa ni mashaka. Ile talaka ni ya pili, ni ya kwanza, ni ya pili, ni ya kwanza. Bwana wewe, talaka ya pili achana nayo, kwa sababu huna hakika kwamba ulitoa talaka ya pili. Yenye una hakika nayo ni ile ya kwanza. Jengea kutalaka ya kwanza kwamba nilimpa talaka moja, hii ya pili toa kwenye hisabu.
Umeshakia kwenye sala, uko unaswali, hii rakaa niko ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu, unababaika. Hii ya tatu toa akilini, jengea kwamba rakaa ambazo umesali ni mbili, kwa sababu shaka yako imekuja kati ya mbili na tatu. Ina maana mbili haina matatizo, lakini tatu ndio unashakia. Maadama hiyo hauna yakini nayo, jengea hukumu pale pale kwenye uhakika. Kwa sura kama hiyo, ndio maana Imamu Nawawi, Mungu amrehemu, kasema hii hadithi ni msingi muhimu sana katika misingi ya sheria ambayo hujengewa kwenye misingi hiyo hukumu mbalimbali za dini ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii kama mlivyoisikia ni hadithi inaonyesha maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa mtu ambaye atakuwa na wasiwasi wakati wa kuswali kwake, je, ametokwa na pumzi au hakutokwa? Mtume akasema basi huyo asiachi kuswali mpaka ahakikishe mwenyewe kwa masikio yake kwamba amesikia sauti imemtoka nyuma, au kama hakusikia sauti amehisi harufu imemtoka. Pale akasema ni kweli udhu umebatilika. Kinyume na hivyo aendeleze swala yake, hakuna matatizo. Taib, hadithi hii ndugu zangu ni kama tulivyosema ni msingi muhimu sana katika dini hii ya Uislamu, na ndani yake tunaweza kupata masaili nyingi sana za kidini ambazo zitakuja kutokana na hadithi hii, kama alivyojaribu kueleza mwandishi ambaye amejaribu kusherehesha kidogo kidogo kwa lugha nyepesi inaeleweka insha Allah kwa wale ambao watairejelea. Kwa hivyo kuna faida ambazo zimo ndani ya hadithi hii ambazo ni muhimu sana kwa waumini kwenda wanazisikia, kwa sababu ndio malengo. Faida ambazo tumeweza kuzipata kwenye hadithi hii. Faida ya kwanza kubwa, na hakuitaja mwandishi wa kitabu hiki, lakini ni muhimu sana, ambayo ndo la kwanza lieleweke kwenye hadithi hii, kwamba mashtaka au yani alivyoabiri mwandishi akasema kwamba hadithi hii imeonyesha kwamba mashtaka yanayohusu jambo fulani au maneno yanayohusu kitu fulani ni vizuri siku zote yarejeshwe kwa muhusika wa kitu hicho. Kama pana tatizo limetokea au pana jambo limetokea, watu ni vizuri walirudishe kwa mwenye kuhusika na jambo hilo. Wa hadha mafhumu min qawlihi subhanahu wa ta'ala, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mkizozana kwenye jambo lolote la dini, lirudisheni kwa Mungu na Mtume. Na hapo Uislamu tumekosea sana. Wallahi, wakati fulani anatokea mambo kwenye dini, unaona watu wanakaa kikao wanaanza kuyajadili. Watu wanakaa kikao wanaanza kujadili mambo hayo, walaisu ahlan lihadha sha'n, na hali wao sio wahusika wa jambo hilo. Wallahi ni kuidhalilisha dini, ni kuidhalilisha dini, kwa sababu tudafu kullu alqadaya ila mustahiqiha, matatizo yote yanapotokea yarudishwe kwa wahusika wa matatizo hayo. Ndio alisema mwandishi alipokuwa anaeleza faida ya kwanza tunaisoma kwenye hadithi hii. Mambo yote yanayotokea kwenye jambo yarudishwe kwa muhusika kabla hayajenda kwa yoyote. Unasikia ule mtu alipowaeleza wenzake walikimbilia kwenda kwa nani? Hadithi mmeisikia. Alipoeleza wenzake, mbona mimi jamani kiswali nahisi kama nimetokwa na pumzi. Kwa nini hawakukaa wakaanza kujadili hilo wao kwa wao?
Lakini walitoka moja kwa moja mpaka kwa Mtume wakataja habari hizo. Wanataka nini? Walikuwa wanataka nini? Bayanu alfatwa walhukmi shari. Wanataka wajue mwanga wa hili jambo na hukumu ya Mungu kwenye hili jambo ni ipi, na hakuna yule watayemwendea ila ni Mtume ndiye atawabainishia hilo, si ndio hivyo dini? Lakini sisi leo ndugu zangu, wallahi patokee jambo lolote linalohusu mwanga kwenye dini, jambo lolote, utaona hapa msikitini tumekuwa na kundi kama 10, pale pana watu 6, pale pana watu 10, pale pana watu hivi, wanaanza kulijadili. Na hii ni ukosefu wa nidhamu na utaratibu wa nidhamu ya Kiislamu, kwamba tunaanza kujadili jambo na sisi si wahusika wa hilo. Kumbe ingekuwa vyema liachwe lipelekwe kwa muhusika, muhusika alichambue kisha aturudishie. Masha Allah. Ndio maana hapakuwa mjadala liliposema huko mwanzo, tayari ilisikika na tayari wakalipeleka kwa muhusika na tayari muhusika akatoa mwanga. Na hii maana Waislamu ndio ile Mungu amesema mkizozana. Kuzozana manake ni maoni yenu hayakukubaliana kwenye jambo lolote kuhusu maisha ya dini, kuhusu maisha yenu yanayoambatana na haki ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in tanazatum fi shay, mkizozana kwenye kitu chochote, farudduhu ila Allahi wa Rasul, lirudisheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili muweze kupata ufafanuzi wa jambo hilo kabla ya nyie kuingiza rai zenu na maoni yenu na fikra zenu, kabla hamjasikia mwanga wa jambo hili kisheria ukoje. Hii ndio faida ya kwanza kwenye hadithi hii. Faida ya pili, na hii ni kwenye mambo yote Waislamu, sio kwamba eti ni kwenye swala tu ndo hapo ni wamesema tatizo lolote. Una tatizo, umeshisikia kwamba fulani ana tatizo kwenye ndoa yake kuhusu jambo kadha kadha kadha, huna mwanga nalo kidini, tafuta mwanga wa kidini kwanza kabla ya kuleta maoni yako. Fulani ana tatizo na ndugu yake kwenye biashara, wametofautiana hivi hivi, kabla ya kuleta maoni yako tafuta mwanga wa sheria. Ndio asili ya hii. Fulani ana hivi na hivi, kabla ya sisi tunaona hivi tunaona hivi, tafuta mwanga wa sheria kwanza. Ndio dini inasema matatizo yote yanayezuka kwenye kitu kwanza yarudishwe kwa wahusika, wayaangalie, kisha sisi tuyapate yametoka huko. Sio kwamba tumejadili ndio sasa tunawapelekea wale nao, kama ilivyokuwa hali ya maisha ya Waislamu wengi leo ni kinyume na mafunzo ya Uislamu. Faida ya pili ni kuthibitisha kwamba alqaida al-amma wa hiya anna al-asla baqa'u ma kana ala ma kana. Hii ni moja katika sheria pia au katika kanuni wanazo wanavyoni wa sheria kwamba kitu kama kilikuwa na utaratibu fulani basi kisiondolewe kwenye ule utaratibu mpaka papatikane hoja ya kukitoa kwenye utaratibu ule. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili au qaida al-amma, sheria, kanuni au msingi kwenye jambo libakishwe kama lilivyokuwa mpaka papatikane dalili ya kulibadili kutoka kwenye hali yake liende kwenye hali nyingine. Bimaana nguo yako uliyoiweka inabaki ni tahir, haitonajisika kwa sababu una siku nyingi hauivai. Sawa. Kitanda ulichokitandika kitabaki safi, hakitoharibika kwa sababu unadhania labda alikuja mtoto baada yako akakojoa. Mahala pa kuswalia ardhi ni tahir, hutoacha kuswalia kwa mashaka labda kuna mtu alikojoa hapa nisisalia hapa. Maadama hauna uhakika wa yule aliyekuja kukojoa, we swali tu.
Wadhi kalam, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili ya mambo ni kila kitu kiachwe jinsi kilivyo, maadama hakuna ushahidi wa kwamba kilibadilika. Hiyo ni faida ya pili kwenye hadithi yetu. Faida ya tatu, anna mujarrada shakki fil hadathi la yubtilu alwudhu'a wala as-salah, kupata mashaka tu kwenye udhu au mashaka sasa uko unasali hivi, nilitawadha sikutawadha, na lihali wewe unakumbuka kwamba ulitawadha. Sasa mashaka hivi, udhu ulitenguka au haukutenguka? Hii shaka haikubadilishi udhu wala haikubatilishi swala yako. Endelea na swala yako bila matatizo. Taib, faida ya nne, tahrimu linsirafi min as-salati lighairi sababin bayyin, haramu mtu kutoka kwenye sala yake bila kuwa na sababu ya kueleweka muhimu. Yaani mtu uko kwenye sala tu kisha unakata swala, usifanye hivyo. Yaani umeshafunga swala, akbalta ila Allah, umeshamwelekea Mwenyezi Mungu, usiachi sala yako usiikati bila sababu yoyote, kwa sababu ingekuwa ni kitu ni chepesi kukata, mashaka yale yangetosha kumwambia mtume aache aanze upya, lakini la yansarif, asitoke kwenye swala. Unasikia? Bimaana umeanza kusali Allah na kuelekea, ukikata sana ni wewe umempuuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wakaeleza wanavioni, hata kama utataka kutoka kwenye sala kwa sababu muhimu au kwa sababu ya kisheria iliyoruhusiwa na Mtume, usikati swala tu. Mfano, umekuja hapa unaanza kuswali sunna, Allahu akbar, unaanza tu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mwenye kukimu anakimu swala, utafanyaje? Hauruhusiwi kufungua mikono eti unaenda kwenye swafu. Ukifanya hivyo umempuuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So Allah saa ile umeanza kusali anakuelekeza wewe pia, anakuelekea, anakutazama, unafuatiliwa na malaika wa Allah wakiangalia kitu bora unataka kufanya. Sasa wewe wote wameshakaa, unajitoa, bimaana unawapuuza wale waja wa Allah, malaika wa Allah ambao Mwenyezi Mungu amewaelekeza kwako wakuangalie. Umefanya makosa makubwa, umefanya makosa makubwa. Ndiyo maana unaruhusa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba, ikikimiwa swala hakuna sala nyingine itaendelea ila sala ya faradhi. Naam, sababu imeeleweka, lakini utaachaje? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Waja wa Mungu ambaye mnanifuatilia na kuwageni, hii ibada hii umuhimu wake ni mdogo kuliko ile tumeitwa kuswali jamaa. Salamu ile inawafahamisha malaika wa Allah ambao tayari wanakutazama kwamba mja wa Allah ametuaga. Kwa hivyo ndio maana sasa tumwache tumfuatilie kwa haya muhimu zaidi. Unaona? Lakini Allah Akbar, Allah qad qamati swala, anafungua mikono, anakwenda kwenye safu. Umekosea. Sawa? Umekosea. Kwa hivyo mahala popote utakuwa, hata kama ndo bado unatoa takbira Allahu Akbar, toa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nenda kwenye safa ili uswali salatu jamaa. Tunaelewana? Hivi ndivyo inatakiwa, kwa sababu utakuwa umetekeleza yale yanayotakiwa na sheria. Allah subhanahu wa ta'ala sema watimul hajja wal umrata lillah, timizeni ibada zenu, ikiwa ni ibada ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapotia nia, basi hakikisha umemaliza hiyo ibada, usitoke ila kwa ile sababu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu ndio utoke kwenye ibada.
Na ndio maana tunapoanza kuswali tunaanza kwa takbir, na tunapomaliza tunatoa salamu, tunawaaga waja wa Allah wema ambao wametufuatilia kwenye sala yetu kwamba sasa tumemaliza ibada hii. Na wewe utaratibu ule ule ndo utautumia kwenye ile sala yako uliokuwa unasali ya sunna, ili uiache uende sasa kwenye sala ya faradhi utoe salamu, usitoke tu hivyo hivyo kama wanavyofanya watu wengi. Hili limeeleweka ndugu zangu? Kwa hivyo hiyo ni faida ya nne kwenye hadithi hii. Ni haramu kutoka kwenye sala bila sababu iko wazi, na utoke kwa zile sababu au kwa njia na utaratibu ambao unajulikana kisheria, ambao miftahu hatakbiru wa tukhtatamu bitaslim. Swala unaianza kwa takbira na unaimaliza kwa kutoa salamu. Toa salamu kisha nenda ukaswali sala ya jamaa au sala ya faradh ambayo umeamrishwa kuifata pindi inapokimiwa swala. Idha uqimati salatu fala salata illa almaktub, yani hakuna sala inaendelea nyingine ila ya faradh. Kwa hivyo weka kisha ile ya kwako kwa kutoa salamu, kisha uende uswali ile sala ya faradh. Faida ya tano kwamba anna riha alkharija min ad-duburi bisautin au bighairi sautin naqidatun lilwudu, kwamba katika vinavyotengua udhu ni pumzi inayemtoka mtu nyuma. Pumzi ile inayemtoka mtu wakati anaswali au haiko kwenye sala, sawa itoe sauti au apate harufu tu bila kusikia sauti, ile pumzi tayari imeharibu udhu wake, inabidi arudi tena kutawadha upya, hata kama maji ya udhu wa kwanza yatakuwa bado yanadondoka. Yaani umetawadha sasa hivi maji bado yanadondoka, pumzi ikatoka, hauna udhu, na maji yake ya udhu bado yanadondoka, tawadha tena upya, kwa sababu udhu wa kwanza umetoweka. Na ndio maana wanavyoni katika kusema udhu, maana yake sema sifatun hukmia. Tahara ni sifa ya hukmu, sio sifa ya kitendo au sifa ya kinachoonekana. Kinachoonekana mtu akimaliza kutawadha maji yanadondoka, watu wote wanaona yuko na udhu, lakini yeye ndo anajitambua kwamba ametokwa na kitu, anarudi kutawadha. Faida ya sita na ya mwisho kwenye hadithi hii, maksudio ya kusikia aliyotaja Mtume, alitaka kutaja kitu ambacho mtu atakuwa na yakini nacho tu. Yuradu min samai sauti wa wujdani ri'i fil hadithi atayaqunu min dhalik. Maksudio ya Mtume kusema mtu asitoki mpaka amesikia sauti au amehisi harufu. Sio ni lazima tu hivyo, lakini maksudio awe na yakini, bimaana apate habari kwa uhakika, hata kama hakusikia kwa masikio au hakupata harufu, akipata uhakika tu wowote akajitambua kwamba nimetokwa na pumzi, maana yake imetengua udhu wake. Maksudio sio mpaka asikie, sijasikia sauti. Mtume hakulenga kusikia sauti wala hakulenga kupata harufu, lakini alikuwa anachokilenga ni kwamba mtu awe na uhakika wa kile chenye ameshakia. Akiwa na uhakika nacho tayari, hata kama sauti haikutoka, hata kama harufu haikutoka. Taib, hadithi ya pili ambayo wametusomea ni hadithi ya Ummu Qais binti Mihsani al-Asadiya. Huyu mama anaitwa Mama Qais binti ya Muhsin al-Asadiya, katika kabila la Bani Asad, moja katika kabila za Kiarabu. Mama huyu annaha atati bibnin laha saghirin lam yakul at-ta'am. Huyu mama alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akimleta mwanaye mdogo, bado hajaanza kula chakula, yani bado ndo amezaliwa, angali na miaka na miezi hivyo, hajafikia umri wa kula chakula, hajala chakula.
Kaja na huyo kijana mtoto mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini anakuja na mtoto huyo? Kwa sababu maswahaba walikuwa wanapenda wawalete watoto wao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wapate baraka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wale kwa baraka ya dua ya Mtume kwao, Mtume akiwaombea dua kwao ni furaha kubwa, wakawa wanapenda, wakimpatia fursa Mtume wanamletea watoto wao. Na Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa hawakatalii, anawapokea na anawafanyia kama walivyotaraji au walivyotaka awafanyie. Kwa hivyo walikuwa wanakuja na watoto wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume awaombee dua. Na dua ya Mtume, ndugu zangu Waislamu, ni baraka wallahi, ni baraka wallahi. Alipomuombea Abu Huraira dua, hakusahau maisha yake kitu hata kimoja alikisikia tokea baada ya dua ya Mtume kwake, mpaka hadithi zote alizosikia kwa Mtume hakusahau hata moja maisha yake. Kwa hivyo ni baraka Mtume kukuombea dua. Kwa hivyo akaja na ule mtoto kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bwana Mtume alaihi salatu wassalam, faajlasahu fi hijrihi, Mtume akampokea yule mtoto akamuweka kwenye mapaja yake. Mtume akamweka, kamuikalisha pale kwenye paja lake ili yani amwombee dua kama jinsi ameletewa mtoto huyo. Na ameletewa mtoto, sio kwamba yule mama mubasharatan hapa hawakutaja wasita, alikuja naye kwa Mtume. Inawezekana alikuja naye kawakabidhi waliyekuwa mbele ya Mtume miongoni mwa wake zake, wakamkabidhi mtoto yule. Tayib, fabala ala thawbihi, yule mtoto tu Mtume kumweka tu kwenye nguo yake akamkojolea Mtume. Yule mtoto akakojoa kwenye nguo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi, Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya patokee mambo ili watu wapate hukumu za dini. Alipokojoa kwenye nguo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadaa bima'in, pale pale Mtume akaomba maji, wamletee maji kwenye chombo. Kilipokuja maji, Mtume akayaweka, akamwekea kwenye mkono wake yale maji hivi. Fanadahahu ala thawbihi, kisha akayanyunyuzia pale kwenye nguo yake palipokojolewa na yule mtoto. Wala yaghsilhu, wala hakuifua au kuikosha, bali alichukua maji akanyunyuzia pale kwenye mtoto amekojolea. Hadith muttafaqun alayhi. Hii ni riwaya ya Bukhari. Riwaya ya Muslim, Aisha anasema kwamba utiya biswabiyin, aliletewa Mtume mtoto wa kiume. Swabii ni mtoto mdogo wa kiume. Faqala fabala ala thawbihi, akakojoa kwenye nguo ya Mtume. Fadaa bima'in, Mtume akaomba maji. Faatba'ahu iyahu, akafatishia, yani kunyunyuzia pale kwenye mkojo wa mtoto umefika, akafatishia maji tu ananyunyuzia hivi. Faatba'ahu baulahu walam yaghsilhu, akafatishia maji na hakungoja kuifua. Tayib, hadithi hii imeeleweka, iko katika kuonyesha yani unajisi wa haja ndogo au wa mkojo. Mkojo una najisi gani? Halil baulu najsun am la? Na haja ndogo inayemtoka mtu mbele ni najisi au sio najisi? Inatengua udhu au haitengui udhu? Na ni haja ndogo gani ambayo haiwezi kuwa najisi kwa mtu kwa kiasi cha kwamba nguo yake inanajisika kutokana na haja hiyo. Kwa kifupi, ndugu zangu, kama nilivyokuelezeni, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanachukua mwongozo kwa Mtume na wanataka kheri kwa wanao, kwa mambo yao, kwa maneno na ushauri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika yale waliokuwa wanafanya, moja ni hilo tabia ya kuwapeleka watoto wao kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ima kwa kutaka Mtume waombe dua au kwa kutaka pia watoto wamzoee Mtume na wazoee kumsikia, na ima wakutaka wapate mafunzo pia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama alipomleta kijana wake mdogo huyo, akawa amemkojolea Mtume, na Mtume alayhi salatu wassalamu akanyunyuzia maji kwenye alikojolea, na wala hakungoja kuosha sehemu hiyo, kwa sababu kijana ule alikuwa ni mdogo, na kama mlivyosikia kwenye hadithi hajaanza kula chakula. Na hiyo ni moja katika sababu ya kutofautisha mwanamume na mwanamke katika sehemu yao au kwenye haja ndogo zinazowatoka. Na kuna kauli kama tatu za wanavioni kuhusiana na hivyo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi nyingine alisema kwenye haja ndogo ya mtoto wa kiume humwagiliwa au hunyunyuziwa maji kwenye haja yake ndogo, kwenye mkojo wake, na kuhusu binti hufuliwa hiyo nguo ambayo au chombo ambacho au sehemu ambapo atakuwa amekojolea humwagiwa maji kwa binti, ama kwa kijana hunyunyuziwa maji. Baadhi ya wanavyoni kuna wale waliona hukumu ni sawasawa, hukumu ni sawasawa, yaani mwanaume na mwanamke wote ni sawasawa, na kwamba ikiwa ni kunyunyuzia maji wote wanyunyuziwe maji, ikiwa ni mkojo wa kijana au mkojo wa binti. Wengine wakasema hapana, wote ni sawasawa, lakini kwa kukosha sehemu zote, ikiwa ni kijana ifuliwe na ikiwa ni mwanabinti pia hiyo sehemu ifuliwe. Lakini kauli ya tatu ndio ina nguvu na ambayo inakwenda na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutofautisha hizi haja mbili za hawa watoto wawili wote wadogo, kijana au mtoto wa kiume ambaye hajala chakula, akikojolea kwenye nguo, tia mkono wako kwenye maji kisha unyunyuzie ile sehemu aliyokojolea basi. Kama ni mtoto wa kike, ile sehemu mwaga maji kabisa uoshe, kwa sababu kuna hadithi Mtume alayhi salatu wasallam amesema yurashu ala bauli lghulam, haja ndogo ya mtoto wa kiume urashie maji, sawa. Ama haja ndogo ya binti wayughsalu baulul jariya, ama mkojo wa binti ambaye hata hajala ifuliwe kwa kumwaga maji kabisa na ufikije. Kwa hivyo hii ndio tofauti ambayo iko kwenye hali hiyo, na kauli hii ambayo inasema hivi ndio rai ya Imamu Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawayh na wanavyoni wengine wengi wa hadithi, kwa hili ambalo limeelezwa na liko na athar moja kwa moja kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakabaki wanavyoni wanajadiliana siri ya kutofautisha hizi haja mbili ambazo zote zinafanana, haja ya kijana hajala na haja ya mtoto binti hajala. Kwa nini hii turashie? Kwa nini hii tumwagie maji? Kauli ambayo imesemwa na wanavyoni wengi, ambayo ndio muhakikuna, na hiyo ndio itegemewe zaidi, kwamba anna hadha al-amra amrun ta'abbudiyun, hili jambo ni jambo la kiibada, haiwezi mwanadamu kwa akili yake kujua siri iliyomo ni ipi. Lichukueni kama jinsi Mwenyezi Mungu aliliweka hivyo hivyo basi, amrun taabudi. Kwa nini mwanamke haja yake ndogo ikoshwe na kufikinya, na haja ya mtoto mdogo wa kiume urashie maji? Hayo ndio Mungu alipanga basi, Allahu a'lam. Hii ndio kauli ambayo wanavyoni wengi wanasisitiza tuchukue. Ama wale wanajaribu kuchambua Ni uchambuzi ambao hauna hoja wala dalili za kukinaisha kusikana na yale ambayo wanayeyachambua. Wallahu ta'ala a'lam. Tayib. Kuhusu faida za hadithi ambayo tumeisikia, faida ya kwanza kama mlivyosikia ni najasatu baulil ghulam in lam yakul at'ama li shahwa, kwamba mkojo wa mtoto wa kiume, sawa, hata kama unarashia maji ni najisi, hata kama ajala ni najisi mkojo huyo, na kwamba unatakaswa kwa kurashia. Na mkojo wa kijana wa binti ni najisi, lakini unautakasa kwa nini? Kwa kufua ile sehemu amekojolea. Tayib. Hiyo tofauti Mwenyezi Mungu ndo aliiweka na yeye ndo anajua na ndiye muumba. Sababu au faida ya pili, kutosheleza kurashia maji au kunyunyuliza maji kwa mtoto wa kiume hajaanza kula, na kuhusu binti ni kukosha kabisa au kufua ile sehemu kwa maji. Faida ya tatu, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaqu nabii sallallahu alaihi wasallam alkarima wa tawadhuhu aljam. Tumeona tabia ya Mtume jamani. Watu wengine angeanza kupiga kelele, una mtoto wako anamkojolea, lakini Mtume wala kusema chochote, bali Mtume alayhi salatu wassalam ndipo alizidisha ule mtoto mashaallah amemkojolea, lakini hata hivyo wala hajasema chochote, wala hajanuna, wala hajasikitika, wala hajafanya chochote. Lakini leo mtu akija nyumbani, mke wake amemletea mtoto wa baba fulani, mtoto wako amemkojolea. Sasa kwanza amekosea mtoto wako, sasa wewe ni wana ni mtoto huyu? Umemsikia anamwambia wewe mtoto wako anamkojolea. Wa nani? Yaani tayari amekojolea, umemkataa mpaka unamnasibisha sasa kwa mama. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, umesikia alisema hata kitu? Hata hajasema. Lakini alichokisema, nileteni maji ili awafunze watu hukumu ya Mwenyezi Mungu kwenye hili jambo ni ipi? Ni hii, ni kunyunyuzia maji jamani, huyu mtoto ajala. Lakini binti akoshi ile sehemu ikoshwe. Taib, hili linaonyesha nini ndugu zangu? Linaonyesha tabia kubwa njema ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halafu pia faida ya nne ambayo hapa hakuitaja ni kuwazoea ahlul khairi wal fadl, taahud ahlul khairi wal fadli, kuwazoea watu wa kheri na fadhila na kuwapeleka watoto wetu kwao. Kwa nini? Rajaan an yanalu min duaihim, kwa kutaraji wapate dua za watu wema. Yaani hadithi imetuonesha kwamba katika Uislamu ni bora watu mkimjoni mtu wa kheri, mtu wa fadhila, yaani kumchukua mtoto wako, huyu ni mwanangu bwana, kwa nini unakusudia? Amuombe dua, ile dua imnufaishe kwenye maisha, sawa. Lakini leo yani mtu akimwona mtu mashallah, huyu sawa na sura, atakuwa mwanangu. Lakini bora zaidi tuwapeleke watoto wetu, tuwaonyeshe watu wa kheri na watu wa fadhili ambao tunajua kiunje wao wana kheri, wana fadhila, watoto wetu, ili kutarajia wakiomba dua pengine zinaweza zikawafaa katika maisha yao, kama gisi maswahaba walikuwa wanawapeleka watoto wao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kisha anawaombea dua kwa kutarajia dua ile iweze kuwanufaisha katika maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuelimika na kunufaika kwa haya machache ambayo tumeongea. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Niruhusu niulize maswali matatu, moja ndani ya darasa, lingine mawili itakuwa iko nje ya darasa.
Na kipindi mtu unaingia chooni unakutana pako inzi zinakudemea, unakutana zinakuwa zimedema kule ni haja, afu baadaye inakuwa imekudemea kwenye nguo. Sijui hapa katikati hukumu inakuwa iko vipi wakati hizi inzi zitakuwa zimekudemea kwenye nguo. Na swala la pili nilikuwa naulizia kuhusu, nakutana kuna kipindi mtu anakuwa amejenga nyumba, choo umeiweka labda iko chumbani, afu inakuwa bado labda nyumba haijamalizika, unakuwa bado kile labda ile siege ya choo inakuwa bado haujaiweka. Nilikuwa naulizia kama mtu kiingia ndani ya hiyo choo unaweza kuomba dua kuingia choo na kipindi ile siege bado haujaiweka ya kutu. Naam. Na swala la pili nilikuwa naulizia, swala la tatu nilikuwa naulizia faida ya kamerameni kuwafilmia watu msikitini. Hapana kumfilmia sheikh, kuwafilmia watu msikitini. Juu ni tabia ambayo maana tunazoea kuiona kwenye misikiti mingi. Hatibu anaweza kuwa kwenye Ijumaa iko na hutubu, afu namkuta kamerameni yuko anapita msikitini kufilmia watu upande huku na huku. Ndio nataka nijue faida ya yeye kuwafilmia watu msikitini. Ni hayo.
Ama swala la kwanza ni swala iwapo anasema kuna mtu amekwenda haja au tunapokwenda haja tunavyojua stoo zetu hizi ambazo ndio tumeishi nazo umri wetu, na hivyo kuna nzi wale wanatoka huko wanapanda hivyo wanaruka. Sasa yule nzi una uhakika ametoka chini anapanda akaja akadema kwenye nguo, ndio anauliza huyu nzi bila shaka analeta chembe chembe zile za najisi ambayo imetoka kule chini. Je, ile nguo inanajisika? La, hainajisiki. Nguo hainajisiki kwa sababu yule nzi athari anayoileta hata kidema wewe haujaiona. Ni kweli anaweza kuwa amegusa kule kwenye kinyesi akaleta, lakini wewe huoni kitu. Halafu jambo la pili, mimma la yumkinu lihtirazu minhu, ni katika vitu ambavyo ni vigumu mtu viepuke, sawa. Na hiyo ingewapelekea watu kuwa na usumbufu mkubwa sana. Kila nzi akikutembea anatoka kule haja, basi udhu umeharibika. Hakuna mtu angekuwa na tahara siku hata moja. Kwa hivyo hilo haliwezi kuharibu chochote, kwa sababu ni katika vitu ambavyo mtu atajichosha kwavyo na asili havikupewa uzito wowote. Bali wale wanavioni waliofasiri, nimekuelezeni kuhusu kutofautisha haja kubwa, haja ndogo ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Katika sababu tumesema wanavyoni wa kundi mbili. Kuna wale walisema hili jambo hatuna haki ya kuliingilia kwa sababu hiyo ni amri ya Mungu, wamefanya hivyo na hatujui ni hikima gani Allah alikusudia. Wale walichukua madhehebu ya kusema tujaribu kutafuta hoja, miongoni mwa hoja walitaja wakasema mara nyingi mtoto wa kiume huwa anawekwa mbele ya watu tu wote hivi, kila mtu anamuona bila matatizo, sawa. Lakini mtoto wa kike mara nyingi huwa kuna aibu sana hata kwa mama kumwacha awe kwenye mikono ya kila mtu, sawa. So akasema huwa kiume mithali mara nyingi yuko kwenye mikono ya watu, na ndio maana atakojoa tu, ina maana atawakojolea watu wengi. Sasa ingekuwa mkojo wako kila mtu ni kukosha, watu watapata usumbufu. Lakini yule wa kike mithali haendi kwenye mikono ya watu wengi, ndio maana hata akikojoa ule mama akoshe afue, umeelewa? Kwa hivyo ikaja kuonyesha ila au sababu ya kwamba miongoni mwa sababu waliona wao ni usumbufu utaikuwa kwa huyu mtoto wa kiume kwa sababu anashikwa na mikono mingi. Wallahu aalam. Kwa hivyo huyo kijana au huyo mtu ambaye atakuwa amekwenda chooni na nzi akamdemea, hajadhuru chochote, nguo yake iko sawa na hakuna matatizo. Choo ambayo haujaitumia hauwezi kuichukia kama choo kwa sababu haujaitumia. Haujachukua kama choo, bali umeiandaa itakuwa choo, lakini bado haijawa choo. Ama kuhusikana na kameramani anapita msikitini na hasa kwa ajili ya kuchukua picha za waumini, mimi sioni hakuna faida yoyote. Faida yoyote kidini hakuna, bali madhara ndio yako, kwa sababu kama atakuwa ni siku ya Ijumaa, kwanza atakuwa yuko na mukhalafa ule wa kuwakatakata watu na nini. Kwa hivyo bora kama akitaka kuleta ile faida ya kunukulu khutba, asimame sehemu moja tu, asiwasumbui watu kwa kupita pita, anukulu sauti, yani sauti ya khatibu Amnukulu khatibu, hata kama atamchukua picha khatibu ni yeye tu, na hata wasumbua watu. Ama ile kwenda anapita kwenye safa kwa safa au kuwageuzia watu, hiyo faida mimi sioni. Lakini kinyume yake labda naona ni hayo madhara yatakuwa ya kuingia kwenye safa za watu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Ndio.
Swali la kwanza linaingia hii darasa leo. Lakini swali la pili kwamba la kwanza ni swali kuhusu binti mmoja alikuwa ameolewa. Alipoolewa akaolewa na bwana mmoja, alafu alikuwa hamjui. Alipofika kwake akakuta ni mtu ambaye ni mfumu, mtumisha mambo madawa nini na nini, lakini ndoa walikuwa wameshafunga ndoa na mahari akatolewa. Alafu ule binti akaangalia ule bwana akaona haiwezekani aweza kaishi, akataka yeye atoke kwa ule bwana, akatoka na mimba. Alafu ule binti akazaa. Baada ya kuzaa hivi ana mwaka, anauliza sasa vipi, anataka kujihuru na ule bwana sasa. Mama yake na ule binti alikuwa amempa mkopo wa pesa milioni. Mama yake akasema mimi mtoto wangu sitaki arudie kule, na mtoto akasema nami siwezi nikarudia kule. Sasa nauliza huyu mama, vipi sasa kuhusu mtoto wangu, angali mke wa ule bwana au kulipa yale mahari, anaweza akatoa ile deni, inawezekana? Ndio swali, ndio hilo. Lingine la pili kuhusu
Na mwenye alikuwa alikopa pesa ni yaani mama ndiye alimkopa ule bwana.
na ule bwana aliomba mkopo mama ule mtoto wa milioni, yuko mpaka leo hajamlipa.
Aliomba deni kwa mama. Mwenye deni, mwenye pesa ni mwenye deni, mwenye alikopa ni mume. Sasa
Swali la pili ni swali ya hii darasa ya leo. Mimi niko natawadha, nimeanza kutawadha pale, alafu natawadha nafika kumguu, maji anakauka, sijaanza kutawadha mguu, hapo itakuwaje? Naweza nikatayama, nikaanza kutayama itakuwaje? Ndio swala hilo.
hapo kwenye huko hakuna manyumba, hakuna watu wanaweza kupa maji kutawala.
Unajua kwamba mtu akitawadha anatakiwa kabisa, unatoka hapa kwenye nyumba ukienda kuomba maji.
Utaanza uzo upya. Hiyo wala hata sio ulizo. Utaanza upya. Yaani maji uko na tawadha udhu, maji yamekatika na hakuna maji mengine, omba jirani akupe maji uanze kutawadha upya. Na kuhusu swala lingine ameulizia mtu, binti aliolewa kwa mtu, kaja akagundua ule mtu ni mfumu. Ndio umesema ni mtu ambaye anawatibu watu au anapiga ramli. Alafu sasa hivi anataka kutoka, ameshatoka kabisa, yuko anafikiria kujihulu. Je, anaweza akajihulu? Atarudisha mahari? Halafu tena yule yule mume aliyekuwa amemuoa ana deni la mama yake mkwe, watapotoa mahari kurudisha ile deni watatoa au vipi? Si ndio umeuliza? Hili swala ni swala moja, lakini lina mwingiliano wa vitu. Kwanza, mtu mpaka aoe, sawa, hadi kuja kuoa haujamjua nani amekuja kukuoea. Hii ni makosa. Haya mambo ni makosa sana tunaingia. Yuko mmoja katika wazazi alinieleza, kafungisha ndoa na binti yake, alikuwa yuko Ulaya. Wala binti anakwenda anamkuta ule mume ni mwenda wazimu. Yaani akili yake kuna wakati inapotea kabisa, kwa mwenda wazimu chizi. Nini ile kusikia tu mchumba ametoa hauulizi ikoje, asiyo tu kuna hali fulani nzuri imejionyesha pale mwanzo, hayo mengine hakuna kuuliza, hawaulizi chochote. Na hii ni makosa Waislamu, tusije kuozesha watoto wetu kwa watu wabaya. Imam Hasan al-Basri anasema Mtu atayemuoza binti yake kwa mtu asiyekuwa mwenye dini, yani mtu mwenye tabia nzuri za kidini, faqad qata'a rahimaha, ni kama amekata ukoo wake. Umemtupa, umekata ukoo wake kama umemtupa, ndio maana yake amesema. Sasa watu wao wanatazama, si tu amekuja mtu ewa kuna mtu mchumba amesemekana ametoka Ulaya, basi huyo hata ulizwa hata kama ana swali. Lakini tupeleleze, naam. Mwisho tupeleleze tujue huyu ni mtu gani, babake nani, mashallah. Si kwa kumpeleleza kumfahamu vizuri ana tabia gani, mashallah, tutosheke na zile habari kisha ndio tumkubalie. Hayo hayangetokea kama tungelikuwa tulifanya huyo utaratibu, lakini alikuja tu mtu mashallah. Siku hizi kuna bida wanafanya, imekuwa sheria, wanaandika barua ya kutoa kutoka kishika uchumba naweka 150,000. Maana 150,000 kisha uchumba, maana waishajiambia mahari ni 1.5 milioni. 200,000 maana mahari ni 2 milioni. Hapa penyewe. Kwa ile barua inajibiwa kabisa. Siku moja kijana mmoja ametutuma na ndugu yangu Sheikh Barwan, tukaenda bila barua. Wallahi walitatu hawakutupa jibu. Subhanallah. Tusharudia wakamwita kijana, sasa tuta mashehe ndio nini? Leta barua. Wallahi kweli. Akaja akatuambia wale dunia imeharibika. Walimuomba barua akapeleka barua. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwenye mustawa umekuwa wa watu duniani. Allah tulinde. Kwa hivyo hilo ni kosa la kwanza, watu wawe wanapeleleza nani anakuja kuoa. Jambo la pili, si kila mtu atakuwa anatumia dawa za miti na majani ni mfumo. Hivi vitu viwili vitofautishe kati ya mpiga ramli na mtu mwenye ujuzi wa majani anayetumia kuwatibu watu kwa majani, kwa miti shamba. Sio kwamba kila anayekuwa, kuna baadhi ya watu akimkuta mtu ameweka majani yake anayapika kwa ajili ya kuinama, anashtuka, anakuwa ni shirki. Jamani, majani kuinama, majani shirki, nani alikwambia? Yaani ukipika dawa tu ya majani au ya miti shirki? Hapana. Au mtu yeye ni mjuzi, Mwenyezi Mungu amemfungua fahamu ya kuelewa baadhi ya miti mbalimbali na kuwasaidia watu kwa majani. Halafu akisema ule mtu au ule mshirikina ule kazi yake ni kupika pika madawa. Hapana, sio mshirikina. Kama ikiwa matibabu yake. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipofika Madina alikuta watu wanatibu. Walikuwa wanatibuje sasa wale? Walikuwa wameshakuwa na elimu ya dini, na Mtume mwana hajaja Madina, aliwakuta wanatibu. Wakaja kumuuliza, aliwaambia a'ridu alayya ruqyakum au ruqakum, katika baadhi ya riwaya, nielezeni, mnionyeshe au mniambie aje mnatibu. Kisha akamwambia la basa birruqa ma lam yakun shirkan, hakuna madhara kwenye matibabu yatayofanywa kama ndani yake hakuna ushirikina. Yaani mtu mimi nina kichome naumia, basi utakuja achukua majani ya haya na haya, anafanya dawa, chukua kanywa. Haya, amekunywa dawa ya mshirikina? Hapana ndugu zangu, hii si dawa, si dawa mshirikina. Hii ni dawa amepewa na ni halal. Tadawau ya ibadallah, katika Sunan an-Nasai Mtume anasema tadawau ya ibadallah fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawa arafahu man arafa wa jahilahu man jahila. Jitibisheni waja wa Mungu kwenye maradhi yatakupateni. Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila aliyawekea dawa. Itafikia kuna watu watajua Mungu amewaelekeza na kuna wale hawatajua. Lakini sio kwamba kila dawa utapewa ya wanatoa dawa ya kishenzi. Subhanallah, hata hili jina halifai, dawa ya kishenzi. Hapana, ni dawa ya chenyeji au dawa ya kinyumbani au matibabu ya kiasili. Sawa, matibabu ya kiasili, kwa sababu ni matibabu ambayo tunatumia kiasili sawa na utamaduni wetu, si makosa. Kinyume yake kuna matibabu watu wakuja kuwadanganya watu eti ni ya sunna.
Kumbe wako wanadanganya watu, pengine wanaingiza hata mambo mengine. Ukimletea eti dawa ya sunna ile sawa, lakini ya majani hapana. Nani alikuambia kutofautisha? Kwa hivyo dawa yoyote ile ambayo ule mwenye anayekutibu hakuingiza yamo ushirikina, ima mathala aseme uchinja mbuzi tuchange na ile damu ya ile mbuzi ndio hii dawa itafanya kazi, au anakuomba masharti ambayo hayawezekaniki, masharti yako kinyume, unaona kama masharti hayako kwenye mahia ya sheria, hiyo dawa hapana. Lakini majani tu alifikinya anakupa unakunywa tena ukanywa. Au kuna watu wanasema bwana kamchanja. Kama matibabu asili yake ni kuingia kwenye damu, kachanja aweke ichangane na damu, ubaya uko wapi? Kwa hivyo ikiwa kile kilichochanjwa na kuwekwa kwenye mwili sio mfupa wa mnyama, kwa sababu ikiwa ni mfupa itatuletea ulizo, ule mnyama alikuwa amechinjwa, ili alikuwa ni najisi, sio najisi, kwa sababu kama hakuchinjwa ni najisi, najisi itakuingia. Lakini ni majivu ya mti kakupa, majani yameunguzwa akakupa, ni aina ya matibabu. Kwa hivyo kama huyo mtu matibabu yake ni hayo, sio mfumo. Lakini kama ni yule ambaye ni kalamali, anakaa na wadanganya watu, ukija anaanza kukuuliza jina la baba yako, jina la mama yako, sijui nini, masharti marefu marefu, huyo mtu ni ndio huyo huyo ambaye dini imemkataza au imetukataza kumwelekea, kwa sababu huyo ni mushrik, haijuzu kuwa pamoja naye au mke kukaa kwake au binti kukaa kwake. Kwa hivyo kujihulu kwake ni wajibu kuliko kubaki naye. Sasa uslubu wa kujihulu utakuwa upi? Maadama hilo jambo limeshakuwa hivyo, na wapo viongozi kama karibu na sehemu pako viongozi wa kidini ambao wamewakilishwa na viongozi wa dini kwenye ngazi ya juu, wakawa viongozi wa kimtaa, akamwambie aelewe lile tatizo lake, wa mimi tatizo langu huyu bwana ana aibu hii na hii na hii kidini, sawa, au ni tariku swala, haswali, ahitaji aibu yake, mimi sitaki kukaa naye tena, nataka arudishiwe haki yake. Basi uamuzi ambao utachukuliwa na wale viongozi wa dini ndio utakuwa uamuzi wa kufikia kwenye hukumu sahihi. Ili naepusha kila mtu leo ambaye atakuwa mimi nataka kujihulu, saa yote anataka kujihulu ajihulu. Hapana, dini ya Uislamu ililichegemeza hili jambo kwenye amri ya uongozi. Na ndio maana ule mama alipotaka kujihulu alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ilikuwa ni ishara ya kuonyesha hili jambo kwamba liambatane na utaratibu fulani. Sababu si mwanamke tu saa yote wa mwanaume mimi simtaki tena, najihulu anajihulu, itakuwa ni fujo. Kwa hivyo waone viongozi husika, awaeleze swala hilo, viongozi tayari watampa utaratibu atavyojikhulu. Na je, inajuzu kuhesabu ile deni kwenye mahari? Naam, inajuzu. Naam, ndio inajuzu kutawazia choo cha ndani, hakuna tatizo, na jina la Mungu utalisema rohoni. Naam,
Shekhe, mimi na maswali mawili, wala unaoneshe aina ya tiba.
ndio.
Nachukua kwa leo umeumwa kitimba, chukua chura na mtoto unamchanja, unachukua ugali wenye umelala, unaupaka ile damu, alafu unachukua na chura unavizika pamoja.
Ya, chura na hivi mnakutania wapi? Ni aina mtu ataje tu aina ya matibabu anayoyafanya, ndio inagundulika kwa haya kuna mambo na haya unaona kwamba yako na masharti. Kuna masharti wameyataja wanavyuoni ya tiba ambayo ikiwa itakuwa hiyo inakuwa haina ubaya. Na maadama hatuko kwenye mlango wa tiba tunatosheka na hiyo inshallah.
Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza ni ya kuelekea umetuambia kwamba mtu kama yuko kwenye swala au sala, akisikia kama ni kitu nyuma kinasema au kama ni sauti anasikia au kama wanampigia vitu ya kusema mapua ya kumwasha, hawezi akatoka kwenye swala. Kwa nini anaweza akatoka na anasikia kama ni
Mimi sijasema hivyo, lakini na mimi nimesema asitoke kwenye sala kama anajihisi amesikia pumzi yoyote. Pumzi maana amesikia pametoka pumzi nyuma huku.
Asikie sauti yake ndio ahakikishe kweli nimetokwa na kitu, au asikie harufu ahakikishe kwamba kweli nimetokwa na kitu. Huyo ndio udhu wake utakuwa umetenguka. Ndio nimesema mimi. Manake nimekusudia kwamba unasema Kirundi. Umuntu ariko arasenga hama agasura, urumva asuze ntave mu isengesho ryiwe atumvise yuko yasuze, ile sauti ameisikia atoke. Lakini kama ni ile kusikia sikia hapana, kushakia hapana, asikie sauti au asikie ahisi harufu, hiyo ndio manake atoke kwenye safu. Kama kushakia tu hapana, ndio manake nimesema. Ashikiwe ni iki ijwi yumvise rivuga iki? Oya, arabandanya gusenga, narabandanya gusenga, none ijwi rimushikiye. Naam, naam, sawa, mwacheni aulize. Unanielekea mimi huku urawajewe, sawa. Acha kuswali, acha kuswali. Sasa wewe uko na swali, unaokoa nafsi yako. Sasa fanya mfano, unakula chakula, unaweza kula, unasikia sauti bwana, acha kula, utaacha? Unaendelea kula bwana. Kwa hivyo kwa kifupi, hiyo sauti haitakuzuia kula inshallah.
Sasa ilikuwa swali mbili.
Ingine
Ingine ilikuwa kutashahudi ya mwisho. Sa ile kusema wabarik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kuna hikma gani katika hii? Sababu alikuwa katika ulul azmi, kwa nini tungesema ala ali Musa wabarik ala Musa? Kuna hikma gani katika hii?
Wamesema kwamba mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim alayhi salam ni katika kizazi cha Ibrahim. Kwa hivyo tukimtaja Ibrahimu na watu wake, maana yake ni kama baba wale mitume wote watakuwa wameshatajwa. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Nilikuwa naulizia kwenye hii nani somo la leo la hii mada ya leo.
Naam.
Kwa mfano kwenye sala ya jama, kwa mfano kwa imamu ama mtu ambaye yuko kwenye jama, imemtokea hiyo hali, amepata yakini ya kuwa ametengukwa na udhu.
Ndio.
Sasa nilikuwa naulizia hapo, je, atatoka kivipi? Hapa kuna safa nyingi, atapasua njia katikati asukume sukume watu ili aende, ama atapitia pembeni, ama itakuwaje?
Yatarudia nyuma tu. Utaratibu mzuri, kama ikiwa mlango wa msikiti kama tufanye kwa hapa kwetu kama hivi hapa, ni rahisi yake itoka nyuma, ule wa nyuma yake anafika anasogea ile sehemu ya anarudia pale yule alikuwa anakuwa ameingia msafa ya pili, sawa. Kisha anatoka msafa ya pili, ule wa safa ya tatu anakuja pale, akienda kwa safa ya tatu anapata njia, anakwenda moja kwa moja.
Na swala lingine
Sawa, hata akipita mbele ya watu hakuna tatizo, wakati ule wako na imamu mbele, si shida. Naam.
sasa hapo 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 kwenye swala la nani la kutengukwa na udhu, akiwa kwenye hiyo sala, kabla ile nidhamu ambayo umetufundisha kuwa lazima utoe salamu, je, na hapo tutoa salamu?
Hapana, huyo hatotoa salamu. Huyo ndio nataka kusema, tumesema kwamba mtu akiingia ndani ya sala haruhusiwi kuendelea kukata sala yake bila salamu. Ndio wamesema hivyo mafukaha. Ukiingia ndani ya sala hauruhusiwi kutoka ndani ya sala ila kwa salamu, hata kama haukuimaliza. Uko kwenye raka ya kwanza, Allahu Akbar, wanakim sala, usiachi ukenda tu toa salamu kisha ndio uende kwenye safu. Anauliza sasa, na huyu je, atafanya hata alipotenguka udhu hayupo tena ndani ya sala. Juu mtu anakuwa ndani ya sala akiwa na udhu. Sasa yeye udhu ulipoisha anatoka zake, na ndio maana akija kusali huyo anaanza mwanzo wa sala yake, anaanza mwanzo wa sala yake. Ni tofauti na swahibu ruaf, ule mwenye anatoka damu mapua. Kuna mtu ana ugonjwa kutoka damu mapua, Yuko ndani ya sala, damu popo inamwaika. Sasa hana namna gisi hatajizuia, anatakiwa abane pua lake, atoke kwenye safa, aende nje, asose ile damu. Walikuwa sasa raka ngapi? Mbili. Imamu anaendelea kuswali, anakosha damu vizuri, anarudia kwenye safa, anafunga swala yake, anaendelea. Akikuta imamu amekuwa rakaa ya nne, akawahi moja, ina maana chelewa ngapi? Moja tu. Zile mbili za mwanzo ziko pale pale, na hii ya nne amewahi inakuwa ni ya tatu, atalipa rakaa moja tu, bi maana ataendeleza kwenye ile ile sala yake aliyokuwa emo, hana matatizo. Lakini huyu kwa kuwa sala yake ilivunjika pale pale, huyu anatoka, hakuna salamu. Naam. Kuna mtu
Sisi kama tunafanya matumizi ya chakula, tunafanya mchanganyiko wa chakula,
amekirimiwa
tunafanya mchanganyiko wa chakula, alafu ile mchanganyiko wa chakula unaleta madhara mgongoni, unakuwa sasa mtu unatoa ngoro mbaya, ile ngoro chafu.
Tura mangati.
Je, hapa udhu unakuwa upo unakuwa
udhu huko, kama inatokea kinywani, udhu huko, hata kama itakuwa ni harufu mbaya inatokea kinywani, udhu huko, lakini ni mbaya, udhu utaharibika ikitokea nyuma huko chini, udhu unaharibika. Lakini ikitokea chukia ni kinywani, ni udhu upo tu, hakuna shida. Naam. Ndio. Hapana, anatoka kwenda kutawadha kwa sababu ile ni ibada yuko ndani yake. Khatibu akiwa na hutubu amepita pale na yeye hali ikamtokea hivyo, anakata khutba, anateremka hapa, anatawadha au anaomba maji. Bali ingekuwa vizuri kwa sababu ni kila kitu kukiwekea ihtiyat, kukiwekea nani, mtu unaweka kama panaweza pakatokea jambo, pawe maji wao unaweka hapa kwenye birika, kutegemea kwamba udhu unaweza ukatenguka kwa imamu ghafla, angoje kwenda kule apoe maji hapa pembeni, akimaliza tu hali ikitokea anatoka anatawadha pale, anarudia kwenye swala bila matatizo, au anarudia kwenye khutba, anaendeleza kama kawaida. Naam.
Ikibazo gashika nk'ubu imamu arimwo arasengesha, tugeze nko kw'iraka ya kabiri, umwe mu barimwo arasengesha akabona nk'ahantu atatawaje, ngaho bica bigenda gute?
Ujya imamu cyangwa uriko arasenga,
Imamu arimwo arasengesha
imamu niwe abonye ko atatawaje.
ubwo harya asengesha
Wa nyuma yake
Muri bajya bariko barasenga, aca asohoka, aca agenda atawaze, acaza atangure bushasha gusenga.
ni imamu.
Yabonye imamu
Ari imamu aca agenda ruhande, wari inyuma yiwe aca aja imbere abandanyije amasengesho.
maamuma ndo amemuona
imamu uliona
Akutizama imamu yaani kwa mguu wala kupita vizuri, huyo
maamuma ndo kaona
maamuma ndio ameuiona.
Abibona gute? Maji atakuwa yameshakauka.
anaweza kuwa kutawadha sehemu ya nje, lakini wa nyuma yake ndo kaona.
sasa nakokota wapi?
Nikiwaza amesema alimuona yeye iko anaswali, akamuona imamu alitawadha, kuna weupe haukufikiwa maji hapa kwenye mguu. Amehakikisha kweli huyu imamu akutawadha vizuri.
Haina msaada.
Mimi siwezi kumwambia kwamba amvute imamu, hapana. Tunataka kusema hapa kwa sababu nisikilize, kuna imamu anaweza kuwa kuna ihtimali alikuwa na udhu akataka kujadidi udhu wa pili, na udhu lakini nataka nitawadhe mara ya pili. Kwa hiyo mara ya pili sikutawa udhu, sikueneza viungo, lakini udhu wa kwanza upo. Kumbe ataendeleza swala vile vile, babandanye gushika isengesho rihere, acha mubaza amwegere amubaza ati imamu, je mbona kukuguru kwawe hari ahantu amazi atashitse? Sawa, ibyo aza kugusigurira nibyo umenya yuko yari afise udhu kwa neta udhu yari afise. Akisema mimi nilitawala zamani, hapa nilipita tu nikaosha miguu yangu tu.
Unajua kama yuko na udhu. Na kama atakuwa ni kweli hana udhu, akisema sikuwa na udhu, imamu hakuwa na udhu, kwa kuwa wako pale pale, imamu ataenda kutawadha kisha aje wasalishe sala nyingine upya. Kubera imamu ali haja nyene kandi babimenye ali haja nyene bacha basubira mu ryo sengesho. Mugabo amaze kugenda akabimenya ari muhira yuko yasengesheje atauzwa afise, nta kibazo, we atasubiramwo isengesho ryiwe, mugabo abo yasengesheje isengesho ni ryarindi nyene. Na
Sheikh, huyu mtu anaweza swala katika kusikia inajuzu kutawazia choo cha chooni
choo cha ndani Nikasema, nilisema inajuzu kutawadha, hamna shida, hamna shida inshallah.
cha ndani.
Ulizo la mwisho tufike na swala. Naam. La haula wala quwwata illa billah.
Nilikuwa nataka kuulizia kuhusiana na mmoja hapo ukasema mtu akatoka damu mapua kisha anaenda hivi.
Naam, ndio.
Je, huyu mtu atazungumza na mtu kule nje kule sala?
Akizungumza masuala yanaambatana na swala hakuna tatizo. Akizungumza masuala yanaambatana na swala, mathalan amefika hajui fasi ya kutawadha ni wapi, akauliza wamuoneshe maji yako wapi, ni yale yale yanaambatana na swala, ataenda. Lakini akifika kule akaanza aiwa, ni hatari, nimeponea bwana, ilikuwa hatari kwangu. Zile rakaa mbili za mwanzo zimekwisha, kwa sababu kati ya sala yake rakaa za mwanzo na rakaa zingine kuna maneno yamepita katikati yasiyokuwa ya ndani ya swala, sala inabatilika haraka haraka. Na usalama ndio.
Siku ya Ijumaa kama siku ya Ijumaa watu wanakuja kiamu mapema wanasali rakaa mbili za sunna. Ijumaa imeisha. Sasa mwingine anasali sunna nani amepatia?
Siku ya Ijumaa ni kama suna ya kawaida, uko na suna rakaa 12. Mtume alisema mtu man salla raka 12 rak'atan fil yawm bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtu atakuwa na mazoea kusali rakaa 12 kwa siku za sunna, Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwa hivyo siku za kawaida ni kama siku ya Ijumaa, adhuhuri inakuwa na suna zake, na siku ya Ijumaa zile suna ziko. Kwa hiyo inatakiwa ziwe kabla ya swala na baada ya swala. Kwa hivyo ikiwa atasali siku ya Ijumaa kabla ya swala, alikuja msikitini akasali, alifika msikitini akasali zile sunna rakaa mbili tatu mbili, kisha akasali mbili zingine. Baada ya swala atasali rakaa mbili tu, lakini akazisalie nyumbani, ndio bora. Akisali msikitini, baadhi ya wanavyuoni wanasema asali rakaa nne, asali mbili, asali mbili zingine. Naam.
Swali langu la
Naam, nakuja kaka Didi. Naam,
Faida ya mwisho ambayo tunapewa hadithi, yaani ikiwa mtoto anazaa mtoto anapeleka kwa wale,
eti?
yaani ikiwa mtoto unampeleka kwa mtu
Naam. Aha.
sasa ikiwa mzazi atamkopesha mtu ambaye alisema, yaani dua ya mzazi ya mtoto na dua kwa mzazi ni afdal. Mtu akifanya mzazi alafu itakuwa amepatia ama?
Amepatia lakini amekosea pia. Wewe mzazi kwa mwanao na muombe dua, kwa sababu mtu kumwombea mwanae dua ni aula na ndio vizuri Waislamu. Na bali katika sababu zinapelekea tunafeli kwa watoto wetu, muda wetu wa kuombea dua watoto wetu ni mdogo. Tujilaumu kwa hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mitume kama Nabii Zakaria alayhi salam anakaa analia machozi yanatiririka, ikiwa mtume kama Ibrahim anakaa analia, Mwenyezi Mungu amuongoze mwanae, aje sisi watoto wetu unamzaa wala umwombeaji dua? Kumbe moja katika sababu za kuwaboresha watoto wetu ni kuwa tunadumu kuombea dua njema. Tudumu kuombea dua njema. Wazazi waombee watoto wao dua nyingi sana nzuri, kwa sababu ni moja katika sababu za tafaul, za kuleta kheri kwa watoto. Sasa mzazi akiona kama mimi nitakuwa namuombea mwanangu mimi mwenyewe dua, haina tatizo, lakini pia sio vibaya kumpeleka kwa watu wa kheri au kuwaona watu wa kheri pia. Yushatiruka fi dua ila wasaidizane na wewe kumwombea mwanao, sio vibaya. Kama ingelikuwa hilo tu, maswahaba wangetosheka na wao tu wakaombea watoto wao, lakini ilibidi wao wanawapeleka watoto wao kwa Mtume. Ile ni dalili ya kuonyesha kitu kwamba ni kitu kizuri, kinakuwa na ubora fulani, na watu wema wanakaa wanawaombea watoto wako dua, ni kitu cha kheri inshallah. Na ulizo la
Nataka kuuliza kuhusu Baitul Maqdis yenyewe ilitengeneza ni Nabii Suleiman, huwa ni nabii gani ambaye alianza kujenga?
naam.
Imesemekana kwamba mtu wa kwanza alijenga Baitul Maqdis ni Adam alayhi salam. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ni Al-Kaaba, wanasema Al-Kaaba. Ama Baitul Maqdis kwenye akwali wanasema ni Adam alayhi salam. Wengine wakasema hapana, ni baada ya Adam. Akwali zilikwenda, lakini kauli mashuhuri ile ambayo wanasema ilijengwa wakati wa Nabii Daud na wakati wa Nabii Suleiman, baada ya kuwa walijenga kirasmi kama watawala. Wao walikuwa ni watawala, lakini kabla yao pia ilikuwepo, walikuwa wameijenga na ilikuwepo. Tusimamie hapo sababu saa zimerepa na watu wanakwenda mbali. Abu wewe tunakunyima ulizo, samahani, maana kila siku unauliza wewe, acha tukuache. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.